9.
Anza moja tu.
Neno la Mungu linasema, basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia.
Ndiyo. Hata agano la kwanza, kawaida za ibada. Ndiyo. Sawa.
Mstari wa pili, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate na uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu.
Sawa. Songa songa.
Tatu, na nyuma ya pazia la pili ile hema iitwayo patakatifu pa patakatifu. Nne, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na vile vibao vya agano.
Sawa. Ndio. Sawa.
Tano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli chake cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za vitu hivyo kimoja kimoja. Sita, basi vitu hivi vikiisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakiyatimiza mambo ya ibada. Saba, lakini katika hema
Aya, nenda aya 23.
9:23 Biblia inasema, basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhahabu, kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Kwa dhabihu.
24, kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. 25,
Faidishia tu hapo. Kwa hiyo hapa pa duniani palikuwa kopi halisi. Ni pa wapi, msomaji wangu?
pa mbinguni.
Jamani, wangapi wameelewa? Ya, kwa hiyo baada ya kundi hilo la Ellen G. White kugundua ukweli huo, ilipofika mwaka 1860, 1800 na ngapi? Na 60, kanisa hili lilianza rasmi. Haleluya. Ilipofika mwaka 1863, jina la kanisa Seventh Day Adventisti likapendekezwa, na hawa ndio wanaoitwa kanisa la Masalio. Swali ni hili, wamesalia kutoka wapi? Wamesalia kutoka kwa kundi ambalo kundi kubwa la waaminifu waliouawa kwenye kipindi cha zama za giza. Kitu cha pili, wamesalia kutoka kwa kundi kubwa la makanisa ambalo halishiki kweli. Hii kanisa ndilo lililosalia. Some 1:9 Isaya. Kwa hiyo ndio kanisa linaitwa Masalio kwa sababu ndilo pekee lililosalia likitunza ukweli wote wa neno la Mungu, ikiwemo sabato ya kweli ya Mungu ambayo dunia yote imeikanyaga.
9:1-9 Isaya inasema, kama Bwana wa majeshi asingalituachia mabaki machache sana,
Jamani, kama Bwana wa majeshi asingetubakizia mabaki machache ya wanaotunza sabato, wanaoamini juu ya mafundisho ya kweli, tungalikuwa kama watu gani?
tungalikuwa kama Sodoma, tungalifanana na Gomora.
Haya. Kwa hiyo sifa za kanisa hili, kitu cha kwanza, wana imani ya Yesu. Yaani wanaamini kile Kristo alichokuwa anaamini akiwa hapa duniani. Lakini pia wanashika amri za Mungu katika ukamilifu wake, ambapo ni tofauti na makanisa mengine ambayo unakuta wanashika kweli amri za Mungu, lakini amri moja ya inayomtambulisha Mungu kama muumbaji Wanaikanyaga. Kanisa hili, hello, kanisa hili limepewa jukumu la kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza upo kwenye Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 7, ambao unaeleza mambo mawili. Jambo la kwanza, unamuinua Mungu ambaye ni Bwana wa Sabato, ukiwaita wanadamu wote wamgeukie Mungu kwa kuitunza Sabato, kwamba wanapoitunza Sabato wanamkiri yeye kama muumbaji. Hello? Sentensi zinazosikia kwamba mtukuzeni yeye aliyezifanya mbingu na chemchemi na bahari. Hiyo ni sentensi inayowaita wanadamu kwenda kuigeukia Sabato yake. Maana kwa kuitunza Sabato yake tunamuinua yeye kama muumbaji. Lakini ujumbe wa pili ambao umo ndani ya ujumbe wa malaika wa kwanza, tunawaambia wanadamu wamche Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Na hukumu inayozungumziwa pale ni hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa. Kozi kesho Mungu akijalia taenda tujifunze haya mambo. Kuna aina tatu za hukumu. Hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa, hukumu kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, hukumu ambayo inawahusu watu wake, hukumu inayoendelea sasa. Petro wa kwanza 4:17, Biblia inasema hukumu ya Mungu sharti ianze nyumbani mwetu, yaani kwenye kanisa la Mungu. Hii hukumu inaendelea sasa, lakini hukumu nyingine ya pili ni hukumu ya wakati wa miaka 1000, hukumu ambayo inahusisha watakatifu watakapofika mbinguni watakuwa na maswali mengi, kwa nini baadhi ya watu hawaoni mbinguni? Kwa hiyo watakuwa na hoji, Kristo anaonesha maisha yao, kisha wao wanasema, e Bwana, hukumu zako ni za kweli na za nini? Na za haki. Hiyo ni hukumu ya wakati wa miaka 1000 na itafanyikia mbinguni na itafanywa na watakatifu pamoja na Yesu mwenyewe, na tutawahukumu pia malaika waovu. Ndicho kinachoandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 6 aya ya 2. Lakini hukumu ya tatu ni hukumu ya upatilisho, hukumu ya utekelezaji. Hiyo hukumu ya kwanza, hukumu ya kwanza tumesema ni hukumu ya upelelezi inayoendelea sasa, hukumu iliyoanza mwaka 1844 ambayo Kristo ndiye kuhani wetu, mtetezi kwa Mungu Baba na mwombezi wetu kama kuhani mkuu, kazi hiyo inayoendelea sasa. Lakini hukumu ya pili kama tulivyosema inaendelea, itaendelea tutakapochukuliwa Kristo ajapo mara ya pili kwenda kukaa mbinguni miaka 1000. Wakati miongoni mwa shughuli tutakazozifanya tukiwa mbinguni wakati wa miaka 1000 ni shughuli ya kuwahukumu wale ambao walijiungamanisha na adui, kama ambavyo tunasoma kwenye Mathayo 25:41 ya kwamba moto umeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake na wale watakaokubali kumfuata. Kwa hiyo tutawahukumu waovu na malaika. Hukumu hiyo itakuwaje? Ndiyo maana inaitwa hukumu ya uthibitisho ama confirmative judgment. Hukumu ya uthibitisho, tutathibitisha. Tukiwa tunauliza kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mwimbaji? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mhubiri? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa anatoa sadaka za majengo? Kwa nini fulani haonekani na wakati alikuwa mwinjilisti wa vitabu? Kristo atakuwa anaonesha maisha yao tangu kuzaliwa mpaka kulala kwao, au tangu mwanzo hadi mwisho. Kisha tutasema, Bwana, hukumu zako ni za kweli na za haki. Hukumu nyingine ni ile hukumu ya utekelezaji, hukumu ambayo itafanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni Kristo anapokuja mara ya pili, waovu wote walio katika adui, waovu wote walio katika shetani, waovu wote walio hai wataangamizwa, kama ambavyo Malaki sura ya 4 na Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 na sura ya pili mstari wa 8 inavyoeleza Kristo ajapo mara ya pili, wengi watauawa kwa upanga, wengine watauawa kwa pumzi yake. Ni baadhi ya lugha zinatumika, na unapoendelea pia kusoma unakuja kugundua katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 aya ya 16 na 17, Biblia inaeleza Kristo ajapo mara ya pili, waovu watajificha, watakimbia uso wake, Wakiambia milima, milima tustirini mbali na uso wake. Wakiambia ardhi, pasuka utumeze. Waovu watakimbia uso wake. Kristo ajapo mara ya pili atatoa adhabu ama hukumu ya utekelezaji. Na hukumu ya utekelezaji awamu ya pili itatokea Yesu ajapo mara ya tatu. Maana Yesu alikuja mara ya kwanza, atakuja mara ya pili na atakuja mara ya tatu. Mara ya tatu atakuja na mji wa watakatifu. Wakati watakatifu wakiwa wamekuja kupewa zawadi ya mji, zawadi ya makao. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watairithi nchi. Haya ndiyo yatakuwa makazi yetu hapa hapa duniani, lakini katika dunia ambayo imetengenezwa, dunia mpya. Ndio maana Biblia inasema tazama, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Tutaishi katika nchi mpya na mbinguni. Hivyo Kristo anapokuja mara ya tatu, anaposhuka na mji, soma Ufunuo 20 aya ya 9, moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala waovu waliobaki makaburini na waovu wote waliouawa na malaika zake na shetani mwenyewe, moto ukawala.